Baada ya penzi kati ya Harmonize pamoja na Poshy Queen kuvunjika, tunaona ni jinsi gani Poshy Queen ameweza kuhang out na mshikaji mwingine bila kuogopa kabisa. Hii ni video ikimuonyesha Poshy Queen akiwa club akiwa na mwanamume huyu. Sasa peji nyingi zinasema kwamba sasa hivi Poshy Queen haogopi kwenda club, au sio? Haogopi kwenda club kwa sababu tunaona yuko free. Unajua ukiwa katika mahusiano na mtu kidogo mambo yanakuwa ni magumu kuweza ambapo tunaona Zuma Udaku ameweza kuposti video ikimuonyesha Poshy Queen akiwa kwenye klabu na tunaona Poshy Queen ameonekana kuwa free kabisa. Mmoja kaandika hii video Harmonize sio ni tu ila dada siku mpaka klabu anaenda. Mwingine kaandika hapa kwamba moyo aumie kwa huyo. Msema nilisema demu malaya mkakata hayo nini wenyewe. Mapenzi ujinga bora. Hao wote mwingesema yani Harmonize ashitushwe na huyo jamaa. Davido ni tunda na Aya, mwingesema yani Dar ni kituo cha mapenzi ya muda mfupi. Maanake Dar es Salaam ni kituo cha mapenzi ya muda mfupi. Sema hao wote ni mademu Harmonize. Aya, mwingesema kwani waliachana? Labda wamechelewa kumjua. Bado hajaumia, kuna sura za kazi. Msema hapo huyo tuache kwanza, tumefiwa sasa hivi na msiba. Msema hata akiona hilo lijamaa limchicha mwiba, manake hana maajabu ya aina yoyote. Msema guy amekosea sana kufanya hiki. Msema mapenzi ya ujinga siku zote, poleni mnaowaza mapenzi. Mwingine anasema kwani haruhusiwi kwenda klabu? Huo ni unyanyasaji, kila binadamu ana uhuru wake, maisha ni mafupi. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.